Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkurugenzi, leo tuna faraja kubwa sana. Kwanza niwapongeze wazee wangu kutoka katika kijiji cha Gwata. Wamesafiri umbali wa kilomita 80 kuja kuleta taarifa ya watu wanaouza ardhi nje ya utaratibu. Hongereni sana sana. Na mimi na mkurugenzi tumekubaliana kwa haya mambo mazuri mlioyafanya, Ijumaa tunapiga mkutano mkubwa wa kijiji ili kujua hawa watu waliokuja kuuza ardhi bila utaratibu na hawa watendaji wote mkurugenzi atawachukulia hatua. Naomba niwaambie wana Kisarawe, ardhi ni mali, ardhi ni utajiri. Msikubali mtu anayeuza ardhi bila utaratibu. Mheshimiwa Rais anapenda aone maamuzi yote yanayofanyika kwenye kijiji mnashirikishwa, na ndio maana kuna halmashauri kuu ya kijiji, kuna mkutano mkuu wa kijiji, kuna watendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, wanawashirikisha wananchi, mnachukua maamuzi ya pamoja. Kisarawe imekuwa kama shamba la bibi. Ninawashukuru na kuwapongeza kwa kuona jinsi gani serikali inavyochukua hatua, nanyi mmeamua kusapoti na kuungana na kuacha mambo yote yaliyofanyika nyuma. Tunataka tuone ardhi ya Kisarawe mnafaidika wananchi wa Kisarawe. Hapo tunavyoongea, mnaona kuna matrekta matatu yako pale, tumeletewa na Mheshimiwa Rais na bado mengine yanakuja. Mheshimiwa Rais anataka aone mnalima kilimo cha kisasa, kilimo chenye manufaa, kilimo chenye faida, kilimo ambacho mnaacha kulima kilimo cha kutumia jembe la mkono. Mtumie ile trekta kwa siku inaweza ikalima zaidi ya kilomita 50, heka 50. Kwa hiyo nyinyi mnatafuta ni pesa za kuweka mambo mazuri, mambo yaende, na mkulima eneo kubwa mnapata faida, na tuna udongo wenye rutuba. Kwa hiyo nataka mwende mwambie wananchi pamoja na wengine kwamba Ijumaa tutakuwa na mkutano mkubwa wa kijiji. Wale wote waliopewa maeneo nje ya utaratibu, naomba niwahakikishie yatarudishwa.
Asante sana.
Ehe, na endeleeni kuwa walinzi wakubwa wa mali na rasilimali za kijiji chetu na wilaya yetu. Nyie Gwata mna maeneo, kuna ranchi, kuna maeneo ya mashamba, ufugaji mzuri, lakini watu wamekuwa wanakimbia wanakuja kwa wanatumia baadhi ya watumishi wetu ambayo sio waaminifu. Na mimi hao wote mlionieleza, nataka niwaambie, mimi na mkurugenzi tutawachukulia hatua kwa kuona hiki kitu ambacho sio kizuri kinaenda kufanyika kwenye wilaya yetu. Na ninaomba sasa mwambie wananchi wote kwamba Ijumaa kutakuwa na mkutano. Nikupongeza sana mama yangu mkurugenzi kwa kazi kubwa sana unayoifanya chini ya idara ya ardhi. Mkurugenzi amekuwa tunakimbia mchaka mchaka pamoja na majukumu tulionayo. Na sasa hivi wakati wa siasa wanaweza kufikiri tumelala, ndo watu wanapigia humo. Si tuko macho masaa 24, haibiwi serikali ya awamu ya sita haibiwi. Usali Kisarawe hapa haibi mtu. Ni mwendo wa show show. Nendeni mko imara. Mimi niwapongeze na kuwashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Na mimi nitawapeni nauli ya kurudia. Kwa sababu gani? Mmenisaidia kuokoa mali ya nchi. Pigeni simu yangu masaa 24 na msisite, nipigieni mimi, mpigieni mkurugenzi, mpigieni DSO, mpigieni OCD, kamati ya ulinzi na usalama, wote tunafanya kazi timu moja. Na namba yangu mnayo, msiwe na hofu. Tarehe 29 saa 4 kamili mkutano unaanza. Na leo natuma kikosi changu kwa ajili ya kutangazia wananchi. Mungu awabariki, mfike salama sana.
Mungu akufanyie wepesi.
Haya bwana. Asante sana.
Ambaye naye alikuja.
Na. Asante.